Amina, amina, amina. Tunamshukuru Mungu sana ambaye ameendelea kuwa pamoja nasi leo siku ya tatu kama alivyosema Baba ya mwaka mpya 2010. Kwamba tuendelee kuwa na somo letu ambalo tumesema mwaka huu ni mwaka wa kufanyaje? Wa kustawi. Tulishasema jana, wale ambao walikuwepo jana, kwamba Mungu wetu ametuandalia baraka kwa mwaka huu, ameshaziseti tayari. Kazi yako ni kufanyaje? Ni kuzishusha tu. Ukinyamaza zitabaki kwenye box. Kwa hiyo zimeandaliwa, zimewekwa, ziko hapo, zinakusubiri wewe. Tulianza na ile mistari kitabu kile cha Mwanzo. Mungu amemwandalia Adam bustani nzuri. Wakati huo huo alimpa na majukumu ya kufanya ili azifaidi zile baraka. Mungu alimwambia, nimekuweka humu ili uipalilie na kufanyaje? Na kuitunza. Maana yake kama Adamu asingepalilia na kuitunza zile baraka ambazo Mungu alikuwa ameshamwandalia angezikosa. Kwa hiyo baraka za Mungu tumesema jana zina wajibu wake. Amen kanisa. Kwa hiyo leo nilikuahidi kwamba nitazungumza na wewe nikwambie pia miko ambayo itakuongoza katika kuzipata hizo baraka ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili yako. Tulisema iko miko. Tunaposema miko kwa lugha rahisi ni makatazo ambayo jamii inajiwekea kwamba tusifanye moja, mbili, tatu, ili kulinda maadili ya jamii husika, kulinda taratibu za jamii husika. Wanajiwekea taratibu zao. Sasa ili zilindwe, wanaweka hiki, unaadhibiwa. Hiyo inaitwa miko. Sasa kwenye jamii zetu kuna miko yetu. Kila watu wana miko yao. Iko miko ambayo inachukua jamii nyingi. Kuna miko ya jamii fulani, kuna miko ya kabila fulani. Sasa kwenye jamii yetu kuna migawanyiko ya miko, lakini kuna miko ile ya jumla ya watu wote, lakini kuna miko ya makundi fulani fulani, alafu kuna miko ya mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Somo la miko ni pana mno, tutakuja kujifunza wakati mwingine tukipata nafasi. Lakini leo nikupe miko michache ambayo itakuongoza wewe kuzichota hizo baraka ambazo Mungu ameshakuandalia. Kwa sababu pamoja na Mungu kuziandaa hizo baraka na kuziseti kwa ajili yako, kama utakiuka hii miko, utazisikia redioni na kwenye mitandao na kwenye magazeti. Wakati Mungu ameshaziandaa kwa ajili yako, lakini hutaweza kuzifikia kwa sababu umekiuka nini? Miko. Sasa iko jinsi ya kuzitunza hizo baraka ili zisipotee. Moja ya miko ambayo ni muhimu sana kila Mkristo aweze kujua, na hili limekuwa tatizo letu ambalo linatutafuna mno. Hebu mwambie jirani yako nadhiri. Wangapi wamewahi kuweka nadhiri? Umewahi kuweka? Kuweka ni rahisi. Lakini swali, umeziondoa zote? Kwenye salamu yangu ya mwaka mpya, kwenye sehemu ambako nilihubiri kwenye mkesha na ibada ya mwaka mpya, nilitoa salamu ya makundi makubwa matatu ambayo yamevuka mwaka kwa ujasiri. Ujasiri mkubwa. Nikasema wanisaidie kushangaa makundi mangapi? Matatu yaliyovuka mwaka kwa ujasiri. Nikasema kundi la kwanza ambalo ni jasiri na wanasherekea na wanashangilia paku na washangaa, ni kundi la watu ambao waliweka nadhiri, waliweka ahadi, walikubaliana na Mungu wao kufanya vitu fulani, alafu hawajafanya, alafu kwa ujasiri wanashangilia mwaka mpya. Wamevuka na madeni. Tulisema wengine, unajua tunaposema nadhiri Ni somo pana nalo lina mafundisho yake. Lakini nadhiri kwa ufupi ni kifungo ambacho mtu anajifunga yeye na Mungu wake. Kwa sababu unapoweka nadhiri, kuna nadhiri ambazo unaweka mbele ya watu na Mungu, lakini ziko nadhiri ambazo unajiwekea wewe na nani. Na unapoweka hakuna mwanasheria, hakuna polisi, hakuna mtu anayekuwepo pale. Mnakuwa wewe na nani? Alafu nadhiri ni kitu ambacho ni time frame. Kuna nadhiri ya muda mrefu, kuna nadhiri ya muda mfupi. Ndio maana kuna nadhiri za mwaka, kuna nadhiri za miezi, kuna nadhiri za wiki, kuna nadhiri za siku, kuna nadhiri za masaa, kuna nadhiri za dakika na za sekunde. Sasa inategemea umeweka ya aina gani. Sasa nilikuwa nazungumza ili kundi la kwanza ambalo liliweka nadhiri ya mwaka, kwamba kwa mwaka huu nitamfanyia Mungu 1 2 3, nitamtolea Mungu 1 2 3. Wakaweka time frame kwamba kwa mwaka huu mpaka uwe umeisha nitakuwa nimefanya jambo 1 2 3. Alafu mwaka unaisha hajafanya, anaingia mwaka mwingine kwa shangwe na nderemo na mbwembwe. Mwangalie jirani yako, muulize jirani yako kwamba huyu naye ni jasiri eh? Kwa sababu ungetarajia aingie kwa mwaka kwa huzuni kwamba baba nimekukosea baba, lakini hana habari. Yanasema tumevuka. Haelewi amevuka na nini mgongoni. Amevuka na madeni ambayo yalikuwa kwenye muda, yalijifunga kwenye muda, yalijifunga kwenye wakati. Ngoja nitoe mifano michache uweze kunielewa. Kwa mfano, tunaposema sikukuu ya mavuno, siku zote sikukuu ya mavuno imejiseti. Ndio maana kuna mavuno ya 2018, kuna mavuno ya 2019, kuna mavuno ya 2020. Sasa wako watu kwenye mavuno ya 2018 walichukua vitu kanisani, na hapa najua mitandao, na wengine hivi ninavyozungumza wako live YouTube wanasikiliza. Pokea kipande chako kwamba ulichukua vitu vya mavuno ya 2018 ukachukua ukasema nanunua hiki kwa milioni 1, nanunua hiki kwa milioni 2, nanunua hiki kwa 500,000, nanunua hiki kwa hiki. Na unajua haya ni mavuno ya 2018, yamekuwa kwenye time frame, imepangwa, imekuwa limit. Halafu mtu anavuka nayo 2019, alafu anashangilia, anasema tumevuka mwaka mpya. Lakini umevukaje? Ndio maana nasema Mungu ameziseti baraka kwa ajili yako, ila bahati mbaya umevuka na madeni. Unajua kuna watu wengine tangu tumeanza mwaka unaendelea kutoa sadaka, ila kiukweli Mungu bado hajaanza kupokea sadaka zako za mwaka huu, unaendelea kulipa madeni. Ukiona jirani yako anabadilika, ana madeni. Ukiona jirani yako anaangalia chini, usifikiri amezama kiroho, anatafakari alivyochukua vitenge, amevuka na madeni. Anatafakari alivyochukua jogoo wa watu akamula, alafu mpaka anavuka mwaka na ameshakula. Yuko mtu yuko hapa amechukua vitu kanisani kwenu, maana najua Morning Glory tunakusanya sharika mbalimbali za Dar es Salaam. Huko sharikani kwenu mlikuwa na sikukuu ya mavuno. Muulize jirani yako, mlikuwa nayo? Ulitoka salama? Hakuna vitu ulivyo. Unajua nilisema siku moja, kanisa ni taasisi. Ni taasisi ambayo Mungu ameiweka inafanya kazi kwenye mwamvuli wa serikali iliyopo. Maana tunaamini serikali yoyote ile imewekwa na nani? Na Mungu. Ingawa inawezekana mtu akajiweka au akafanyaje, lakini tunaamini kwa mujibu wa Biblia serikali yoyote imewekwa na nani? Sasa kama sisi tunafanya kazi chini ya hiyo serikali ya Mungu, maana yake kanisa ni taasisi ambayo inapaswa kuheshimiwa. Lakini wako watu wanafikiri kanisa ni kikundi cha wahuni, anaweza akajiendea pale akajichukulia vitu kwa sababu hakuna polisi, hakuna mahakama, hakuna mtu yote atakayemhukumu. Lakini anasahau ya kwamba unapotoa, unapoahidi, unaposema nita, husemi kwenye macho ya wanadamu, unasema kwenye macho ya Mungu, huyo mwenye kanisa. Kwa hiyo tunaposema baraka zako zipo kwa mwaka huu, lakini swala ambayo tunatakiwa kujiuliza hapa swali, je, hudaiwi? Unajua hakuna kitu kinavunja moyo. Sisi wote hapa tuna watoto, wengine wako mashuleni, wako vioni. Unajisikiaje mtoto wako anaposema baba, naomba unirushie vocha, nataka nijiunge kifurushi cha chuo ili niwe na download na vitu mbalimbali na nini, naomba unirushie. Unajipinda, unarusha ka 5,000 kako pa. Alafu baadaye anasema aya, nilisahau kukuambia baba. Unamwambia kwa nini? Kumbe nilikuwa nadaiwa. Kwa hiyo wameshakata, wameshachukua yao. Kwa hiyo kumbe alikuwa mdaiwa mtandaoni. Ndio maana siku hizi kabla hujamrushia mtoto tunamuuliza unadaiwa, ili unapomtumia utume deni na kifurushi. Kwa sababu ukimrushia tu 2,000 unasikia tu ai, wameshachukua. Muulize jirani yako, umevuka mwaka huu, hudaiwi kwenye mtandao wa kiroho? Hudaiwi kwenye mtandao wa kiroho? Kwa sababu kama unadaiwa kwenye mtandao wa kiroho, Mungu atakuingizia salio la mwaka huu, alafu na wewe unaishia tu aya, wameshakata. Kwa hiyo kuna watu wakati mwingine unaweza, kuna mzee wangu yupo kijijini, baba mzazi. Kuna wakati unajua wazazi wakati mwingine wanaliingia watoto, si ndio eh? Anasema tu hey, hey, tuma, tuma, tuma.